بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Fussilat, aya ambayo natarajia kuondoka leo ni aya nambari 22, aya nambari 24 katika aya hii, katika sura hii, aya nambari 24. Kwa kuunganisha katika ukurasa huu na peji hii, kwa kuwa waandishi walioandaa tafsiri hii ambayo inaitwa Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran wamejaribu kila peji kutoa faida ambazo ni muhimu Waislamu nukta hizo kuondoka nazo katika peji hiyo. Kwa hivyo tutaanza juu kwa tafsiri ya moja kwa moja, lakini tukifika hapo tutaendelea kwa mujibu wa tafsiri yetu ya kawaida. Allah tabaraka wa taala anasema kueleza watu sahihi mbele ya Mola mtukufu, Allah aliyewachagua na amewakubali na ndio wanaostahiki kuirithi pepo yake siku ya Kiyama, ni wenye sifa zifuatazo. Allah anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, hakuna mwingine. Qawlan wa fi'la, hawakuishia kutamka tu, matendo yao ndivyo yanavyokwenda hivyo, fikra zao ndivyo ziko hivyo, mipango yao iko hivyo, akilala hivyo, akiamka hivyo. Waliosema hivyo, thumma istaqamu, thumma istaqamu, kisha wakatengenea kwa kauli yao hiyo na maneno yao hivyo hivyo, wakatengenea kwa maana sasa fikra zao, matendo yao, mipango yao ikanyooka kwa ajili yake Allah tu katika ulimwengu huu. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hawa wenye sifa hiyo basi huteremkiwa na malaika ile saa ambayo sasa Allah tabaraka wa taala anasema, watumishi wangu mmetukuka katika utumishi, mmefanya inavyostahiki.
Sasa imefika wakati, njooni sasa katika maisha mengine kwa ajili ya starehe tu, kwa faida ya utumishi wenu uliotukuka katika ardhi. Miongoni mwa ishara ambazo wanazipata hao watu wa sifa hizo, ya Rabbi tujalie kuwa miongoni mwa hao, ya Rabbi, huteremkiwa na malaika watukufu, malaika wasiomwasi Allah tabaraka wa taala, kufanya lile ambalo wameamrishwa na Allah. Wenye daraja hii huwateremkia viumbe hao na kuambia maneno yafuatayo: alla takhafu wala tahzanu, enye viumbe wa Allah, msihofu kutuona hivi sisi mbele yenu, mkahofu kwa yale yanayotarajiwa mbele yenu, msihofu kabisa kwa sisi na anayefuata baada ya hapa. Wala tahzanu, wala msio na huzuni kwa kinachopita kwenu nyinyi au kilichopita kwenu nyinyi. Mnaiacha dunia, mnakuja katika maisha mengine. Kwa hiyo ya nyuma yaacheni, yasikuhuzunisheni. Ni faraja kwenu kwa yaliyopita, lakini faraja kubwa zaidi kwa yajayo. Wanaambiwa hivyo jamani. Tukasema kawaida, Mtume anasema katika aya hii, lan yamuta almu'minu hata yara maq'adahu min aljanna. Wallahi, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazito sana. Hafi muumini, lan yamuta almu'minu, hafi, lan, hatokufa muumini kweli, never, mpaka aone wapi atakaa peponi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, na ifurahieni pepo ambayo nyinyi mmekuwa mkiahidiwa. Furahieni, angalia pepo ile. Kwa hiyo anayekufa anaona nafasi yake, daraja yake ambayo yeye atakwenda kuishi peponi, anaiona. Idha sa'altumullahu aljanna fas'alul firdausa, Mtume anasema mkimwomba Allah tabaraka wa taala pepo, basi ombeni daraja ya juu ya pepo ya Firdaus. Malaika wanaendelea kuambia nahnu auliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu jamani, sisi ni marafiki zenu, sisi ni watu wenu wa karibu, si maadui. Auliyaukum. Huipati hii ila umefanya nini katika dunia hii? Umefanya jitihada ya kutosha, umesubiri vya kutosha, umetahiniwa na Mola wako ukafanikiwa kwa kuzuia nafsi yako na ghadhabu, kuzuia nafsi yako na kufanya kheri na kuacha maovu, umejipinda kwa muda. Sasa hii kera hii takimatu janna, unaambia nahnu awliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu, sisi ni marafiki zenu, sisi ni wasaidizi wenu, watetezi wenu. Fil hayati dunia, tangu mnaishi katika maisha duniani tulikuwa hivyo. Wa fil akhira, na katika maisha yajayo, yani kwa maana maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ndani ya pepo mtapata kile ambacho nafsi zenu zinataka, nafsi zenu zinatamani. Ad-dunya sijnu lilmu'min wal jannatu lilkafir. Mafuhumu ya hadithi hii, hapa duniani muumini yeye anaishi kwa mipaka ya Allah tabaraka wa taala, nafsi yake inafungika na amri za Allah, lakini kafiri yeye anakwenda kwa matakwa nafsi yake. Vice versa, akhera muumini sasa ataishi kwa matakwa nafsi yake, amefunguka kabisa, lakini hapa kafiri duniani atakuwa hana, ni jela tu, waliyadhu billahi min dhalik. Walakum fiha ma tad'un, na pia uko ndani ya pepo mtapata yale mlikuwa mkiyaomba huko duniani, mkiyataka hamkuyapata. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni karamu itokayo kwa Mola wenu Allah mwenye sifa ya kusamehe sana na ni mwenye huruma sana. Haina maana kwamba mnaingia peponi nyinyi hamjafanya kosa hata kiduchu, la, kama wanadamu mlikuwa mna makosa, lakini utendaji wenu uliotukuka umefanya msamehewe na Mola mwenye sifa ya kusamehe na mwenye sifa ya huruma amekuoneni huruma. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sari'u, kimbilieni.
Maghfiratin min rabbikum, kufanya matendo yatasababisha mpate msamaha kutoka kwa Mola wenu. Mmefanya hayo, Mola wenu mwenye sifa ya kusamehe amekusamehe. Mola wenu mwenye sifa ya huruma kwa makubwa mliyoyafanya, lakini kwa huruma yake Allah amekuoneni huruma, amekusameheni. Ndio huyo, ipokeeni karamu yake. Nuzulan min ghafurir rahim, ni karamu hiyo, neema hiyo ambayo ni pepo yenye neema zote. Ukuluha daimun wa dhilluha, matunda yake ni ya milele na vivuli vyake ni milele. Leo duniani utakula tunda kwa muda, mwisho ukalipata tena mpaka usubiri msimu, na ukija pengine inapungua ile hadhi yake na utamu wake, lakini ukuluha daimun wa dhilluha, ukuluha, matunda yake ya pepo, daimun ni milele, wa dhilluha, na vivuli vyake, starehe zake ni za milele. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Nuzulan min ghafurir rahim. Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata inayoonesha kukamilisha sifa za waja wanaostahiki kupata hayo wakiwa duniani na akhira yao. Miongoni mwa sifa zao si tu Muislamu akasema mimi Muislamu akabakia yeye kama yeye anafanya kheri mwenyewe, ameridhika mwenyewe. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi na imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake lile analolipenda yeye katika nafsi yake. Akhihi, udugu wa hapa ni udugu wa utu wa ubinadamu katika ulimwengu huu. Farasul alayhi salatu wassalam nafa al-iman, amezuia, ameondosha imani aman la yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsihi, kwa yule ambaye asiyempendelea mwenziwe analipendea katika nafsi yake, kaondosha. Ndio maana Allah akasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Wewe uliotengenea, basi miongoni mwa sifa zako ni hapa duniani kuishi hali ya kuwa ukiwa convince, ukiwaita watu warudi kwa Allah tabaraka wa taala, tena kwa namna iliyokuwa nzuri kabisa, ukiwatakia mafanikio, usiwatakie wenzako kuangamia na kuteketea. Waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi? Hakuna yeyote mwenye kauli nzuri kuliko watu wote ila yule ambaye daa ila Allahi, aliyeita watu kwenda kwa Allah, kalingania. Miongoni mwa dawa kubwa kwako kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala ni matendo yako, tabia zako. Ukisema unamaliza, lakini tabia, ule muamala unaofanya na jamii yako inafahamu fika kwamba hivi ndio sahihi, mtu anavutika kwalo. Tutaona mbele ya safari yetu. Mimman daa ila Allah wa amila saliha, unaona sasa, akafanya matendo mazuri. Wewe unalingania watu kwenye kheri, wewe mwenyewe jambazi mkubwa, mwizi mkubwa, maneno machafu, fedhuli ndo wewe, kiburi ndo wewe, afu unalingania watu waje kwa Allah tabaraka wa taala, watakufahamu vipi wewe? Tusome dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ndio tunaita dawa salafia, yani dawa ya wema waliotangulia, ambao Mtume na maswahaba na wale walioishi na maswahaba namna walivyokuwa. Kujiita jina si tatizo, tatizo kweli unaasi matendo na hivyo na uhalisia ulivyo, ndio jambo swala la msingi. Waqala, na akasema, innani minal muslimina, hakika mimi ni miongoni mwa wale Waislamu wanyenyekevu wenye kujitakasa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Yani anafanya kazi ya dawa yeye mwenyewe mstari wa mbele akilifanya hilo.
Hii aya imeenea kwa watu wote. Baadhi ya riwaya zikiwasifu sana wenye sifa ya kuita watu, mfano muadhin anatakiwa awe na sifa hii. Ye mwenyewe analingania watu, jamani, njooni kwenye kheri, njooni kwenye kheri. Ye mwenyewe anatakiwa awe mstari wa mbele katika kumtii Mola wake mtukufu. Lakini wanazuoni wanasema aya hii inawahusu wote, awe muadhini, awe dai, Muislamu yote ni dai. Kwa hiyo wote Waislamu wanatakiwa wawe na sifa hii katika maisha yao, tukifahamu ya kwamba kazi ya dawa na dawa yenyewe hiyo unaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haulinganii watu wakutii wewe au wafuate hadhi yako au unatetea hadhi yako, heshima yako, kwamba wewe ndio unajua kuliko watu wote. Hulinganii watu kwa misingi haya wala kwa misingi hiyo, unawalingania watu waje kwa Allah. Dawa hii ni nzito, dawa hii ni ngumu, yahitaji subira. Ndio maana tukahimizwa kusubiri sana katika jambo hili. Kama kweli hasa unafanya kazi kwa ajili ya Allah, yahitajika subira ya hali ya juu. Unayeongea naye ni mwanadamu, ana mashaka, ana utashi, ana visa, ana maudhi, ana makero, lakini unafanya kwa ajili ya nani? Kama ni kwa ajili ya Allah, basi lazima uwe mstahimilivu. Angalia Qur'ani katika aya nyingi sana. Ala sabili mithal, Luqman akimuhusia mwanawe, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika la min azmi al-umur. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kamlinganie kwanza awive, awe mkweli, awe tauhidi ya kweli, asiwe na shirki. Halafu kamlingania sasa, ukiwa hivyo wewe lingania watu waje huko kwa Allah tabaraka wa taala, ukiwa mstari mbele ukifanya hayo. Ya bunayya aqimi salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kijana mwanangu, yatakukuta mengi, lakini subiri, kuwa mstahamilivu, usiwe mwepesi kujibu. Ulama tarbia utwambia, na hasa ukiwa leader, msimamizi, imamu, dai, wewe jaribu tu kupanchi mashambulizi, lakini usipige. Inua mkono kuzuia ngumi zikakaa usoni au ikakuvamia katika mwili ikakuharibu ukapata. Wewe jaribu tu kuzuia, lakini usipige. Usishambulie maneno matusi. Wakisema wewe safisha maneno mazuri, kweli uko wapi? Lakini wewe usimweteki yeye kwa ubaya alifanya kwa kufanya ubaya. Usifanye hivyo, dawa itakuwa haifahamiki. Lengo lako unaleta kwa Allah bas. Wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Subirini. Kwa misingi hiyo aya hii sasa Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Ndugu zangu, wallahi aya hii tunaingia kila mmoja na mimi au wewe jitathmini sana. Ni pagumu, ni pagumu, panahitajika upekee na daraja kwako mbele ya Mola wako mtukufu. Ni vigumu sana mwanadamu kwa hivi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haiwi sawa wema na ubaya. Vitu hivi havilingani, la yastawiyani abada. Wema na ubaya, vitu hivi haviwi sawa, ni tofauti katika impact katika jamii. Faida na malipo yake ni tofauti, athari kwa jamii ni tofauti. Hii ina athari chanya, hii ina athari hasi, havilingani. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haiwi sawa wema na ubaya. Kama hivyo ndivyo ilivyo, hakuna usawa huo, ni vitu viwili tofauti, mashariki na magharibi. Allah anasema idfa Billati hiya ahsan, ondoa billati, ule ubaya ambao wewe unafanyiwa au unafanyika, billati hiya ahsan, kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Tazama, billati hiya ahsan, kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Suratu An-Nahli aya ya 3 kutoka mwisho, Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u, ita, lingania, ila sabili rabbika, kwenye njia ya Mola wako, ita watu kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, bil mau'izati alhasana, kwa mawaidha mazuri. Islam, nini maana ya mawaidha mazuri? Katika lugha ya kawaida sisi wanadamu tulivyo hivyo, wewe una biashara yako, unahitajika, unataka watu waje wanunue biashara ile ili mambo yako yawe mazuri. Hivyo lugha gani utakayoitumia ili kuwakonvinsi watu waje kwenye biashara yako? Ni lugha ya matusi, lugha ya jeuri, lugha ya fahari, kuambia wale wateja, njooni bwana, mimi ndo mwenye mali sahihi, mimi ndo kila kitu, mimi ndo mwenyewe bwana. Utaambia watu waje hivyo? Na Allah katika dawa hii amesema hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin, ameita biashara kama ilivyo urfu yenu ya kibiashara, unavyotumia lugha sahihi wakati sahihi na ndani ya moyo wako inakutoka, kadhalika unafanya kazi ya dawa watu kuja kwa Allah. Hivyo ndivyo ilivyo. Walingania watu kwenye dini ya Allah bil mau'izati alhasana, kwa mawaidha mazuri. Ina maana maneno yako yawe ya busara kweli kweli, maneno yako kutoka kwenye moyo, uwe na ikhlasi kweli kweli, usiwalete watu kwa sababu ya kulinda hadhi na heshima yako. Na ujenge kwamba unahitaji wale waongoke, unapenda, unawapenda wale wahusika. Mawaidha mazuri, bil mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Angalia sasa kwenye munakasha, sasa kwenye nikash imekuja lugha nzuri zaidi, kwa lugha iliyokuwa nzuri zaidi kuliko ile ya mwanzo. Mawaidha haya kwenye nikashi ni mjadala. Sasa kama ni mjadala, ina maana hao wanaojadiliana nao kwa elimu yao na maarifa yao, hivyo ndivyo wanavyoamini kwamba wao sahihi, na wewe unaamini hivyo ni sahihi. Kwa hiyo sasa kwenye munakasha sasa, kama mawaidha kumlingania mtu aje kwa Allah ni lugha nzuri, kwenye munakasha utakiwa na lugha nzuri zaidi, kwa sababu hulinganii watu waje kwako, waende kwa Allah. Unataka watu waongoke, sio mtu apotee, sio mtu aangamie. Lugha yako iwe nzuri zaidi, ya ushawishi, yenye mapenzi makubwa na raghaba ya kutaka mwenzako afaongoke. Unamshawishi kwa kila hali kwamba mimi nakupenda, si adui yako, nahitaji wewe ufanikiwe, ufahamu wangu ni huu na hapa naona umekosea. Kwa lugha nzuri ilikuwa nzuri zaidi. Kwenye Sura Nahl Allah akamalizia, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili huwa a'lamu bil muhtadin. Kwa Mola wako ndo pekee ndo anayejua nani aliyeongoka katikati yake na aliyepotea, anajua. Wewe hujui, unajitahidi kufuata tu taratibu, lakini Allah anajua. Kwa kama Allah anajua, basi fuata njia ambayo Mola ameiweka. Sasa ukiona mtu analingania halafu anaonekana wazi kwamba hakubali lugha anazotumia za jeuri na ghururi kubwa, huyo anataka kulinda heshima yake kubwa iendelee, kwamba yeye ana heshima, yeye anajua, wao hawajui. Sio lengo hilo, si madhumuni hayo. Tuangalie dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akijishusha chini, akiwadhalili na yeye katika haki. Anataka watu waongoke bwana, hakuna njia nyingine. Kwenye aya hii sasa, wala tastawi alhasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, tahamaki yule ambaye baina yako wewe na yeye kuna uadui mkubwa uliokuwepo, kaannahu waliyun hamim, anakuwa ni rafiki kipenzi wa ndani, kipenzi wa kufia, anakupenda kweli kweli. Waliyun tu sio hamim, ni kipenzi, ni rafiki wa ndani kabisa, anakupenda kweli kweli, si tu kwa dhahiri, ndani ya moyo wake anakupenda wewe kwa sababu ya namna ulivyofanya katika kazi kubwa ya dawa kwa mapenzi makubwa na ushawishi na kuonekana unamjali sana wewe kuliko unavyojali nafsi yako kwa yeye, akalitambua hilo. Jamani, je, uhasama na uadui na madhila waliofanya Makureshi hasa wakiongozwa na Abu Sufyan bin Harbi, huyu bwana tazama dawa ya Mtume kwa bwana wao wanakwenda katika Fathu Maka baada ya kwamba walikuwa wanakwenda kufanya umra ambayo Mtume kaoteshwa wahai, akazuiliwa na akarudi nyumbani, na bado Makureshi wakafanya vitimbi vibaya dhidi ya wafuasi wa Mtume salama na maneno mabaya. Hatimaye Mtume salama anaingia Maka, Fathu Maka, ushindi ambao haukuwa na silaha wala kwa yote. Anaingia Maka. Haya sasa Makureshi washashindwa, wamekaa wanyonge, hawajui wafanye nini, wanafikiria Mtume tufanyeje sisi? Tahamaki anashangaa. Mtume salama anamwanza kumsifu na kumbembelea bwana huyu Abu Sufyan, man dakhala ala Abi Sufyan faqad amana fahuwa amin. Jamani nye, mtu yeyote bana akitaka usalama wa hali ya juu basi kwa Abu Sufyan. Kampa masifa kede kede Abu Sufyan. Kwa nini asisilimu? Abu Sufyan bwana akasilimu bwana, na amekuwa Muislamu na kipenzi kikubwa sana. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanyiwa maudhi, yeye hakulipa kwa maudhi, kwa sababu hafanyi kwa ajili ya nafsi yake wala familia yake, anafanya kwa ajili ya Allah. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Hii ndio leo amelishika. Kwa hivyo yeye kwa sababu ya kufanyiwa ile hadhi yake na utu wake, hilo halikumuumiza kabisa kabisa, halikumfanya yeye asononeke. Falakad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, tunajua wewe Muhammad kifua chako kinadhikika, unaumia sana kwa unayosema, lakini Mtume alisubiri wala hakulipiza kwa hilo. Abdullah ibn Abbas katika aya hii anasema, qala Abdullah ibn Abbas, amara Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-aya bis-sabri inda al-ghadab, amehimiza ukikerwa na kuudhiwa katika njia ya Allah, unafanya kazi ya Allah, basi wewe usubiri. Ndio, wala tastawi alhasana wala sayyi'a. Amara bisabri inda alghadabi walhilmi inda aljahli. Na mtu anapokufanyia ukatili, ujeuri, maneno ya ufedhuli, wewe qalu salama. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa hiyo mtu akiwa na maneno ya kikatili ya kifidhuli, wewe unamlingania aje kwa Allah, basi wewe hughadhibiki kwa maneno yake machafu yale, ukaona inabidi mjibu hivyo hivyo, nipeleke pote mbali, basi sitaki mwenyewe. Wewe ukastahimili, ukajenga upole zaidi, lengo yaongoke, ukafanya hayo. Haya nasema basi ndio tumehimizwa kwenye aya hii, wal afwi inda al-isaa, na mtu amekufanyia ubaya wewe msamehe. Mtume salama amesamehe kabisa, kanyanyaswa, kafanyiwa vurugu zote, maneno machafu kafanyiwa, kaudhiwa, katupiwa miba, wafuasi wake wamepigwa, wamekatwa wengine, wameuliwa wengine, wamenyanyasika sana, lakini Mtume alisamehe. Kwa nini? Kwa sababu yeye analingania watu waje kwa Allah, hao hawajielewi. Wal afwi inda al-isaa fa idha fa'ala an-nasu dhalika, wanadamu wakifanya haya kuifuata aya hii, Kifuata namna alivyotengeneza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asamahumullahu minash shaitan. Impact kubwa inayopatikana, Allah anatuhifadhi na ibilisi na shetani katika kazi yetu ya kila siku iliyotukuka, tuko salama kabisa. Wa khadha lahum aduwwuhum, sasa yule adui yao anakuwa mtiifu kwao, anarudi matawi chini, anaikubali haki. Basi misingi ni hiyo tu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Na baadhi ya maulama wanasema aya hii sababu nuzuli hasa ni kwa Abu Sufyan ibn Harbi ambaye alikuwa ni adui mkubwa na mpambanaji mkubwa kwa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aliyefanyiwa alimfanya mwenyewe matawi chini, akakubali haki akatii. Hakadha ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa sasa. Tukiishi hivyo Waislamu, wallahi mambo mazuri. Lakini aya tunazo, misingi imekuwa tunayo, lakini wapi, kila mmoja anaona vile anavyoona yeye, kinyume chake hatuwezi kufanikiwa. Tukiangalia tafsiri yetu anasema wala yastawi fi'lu lhasanati wa ta'ati allati turdi llah, haiwi sawasawa tendo la kufanya mema na kumtii Allah na utiifu ambao unamridhisha Allah tabaraka wa taala, wala fi'la sayiati, haiwi sawa na tendo la kufanya maovu, wal maasi, na maasi allati tuskhituhu, mambo hayo yanamuudhi na kumkera Allah tabaraka wa taala, hayo sawa. Idfa, kwa hivyo ondosha, bil khaslati allati hiya ahsan isaa man asaa ilaika, kwa jambo ambalo ni zuri zaidi, ondosha uovu ambao kwa yule aliyekufanyia uovu wewe, mina nasi, miongoni mwa watu, fanya hivyo wewe. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun sabiqa, tahmaki yule ambaye kwako wewe na kwa yeye kuna uadui uliokuwepo hapo awali unaondoka. Idha dafa'ta isaatahu bilisani ilayhi, utakapoondosha wewe uovu wake kumfanyia wema, kaanahu qaribun shafiq, anakuwa ni jamaa tena rafiki wa karibu sana, anakuwa jamaa yako bwana wa ndani na rafiki wa karibu sana, kwa sababu ya hayo uliyofanya hayo. Lakini jamani, nani anaweza kuyafanya hayo? Kufanyia unyama na uvedhuli wewe ukastahimili, nani anaweza kuyafanya hayo? Wanadamu wengi tunashindwa, asilimia kubwa hatuwezi. Unaweza kufanya kazi ya dawa ukaudhi kwa kiona kidogo tu basi, unaacha kila kitu, bora ni basi, achana nayo bwana, basi ukaudhika. Mawili utaweza yanaweza kutokea kwako wewe, si mazuri, si mazuri yote, lakini yanatokea kutokea mawili. Moja, utaacha ile kazi ya dawa kuifanya. La pili, utarudisha kwa majibu mabaya zaidi, maneno yatakuwa fuzu zaidi. Kukaa kati na kati inakuwa ni tabu sana, lakini tukiliweza hilo ndio mafanikio, lakini ni ngumu sana. Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakika hawawezi, hawaipati hiyo ya kuweza kuondosha ubaya kwa kufanya wema ile kufanya ubaya, ukaweza kusubiri ulipokerwa, kufanya upole ulipofanywa ujinga, ukatili, ukaufanya upole. Pahala hapo ni vigumu sana kupata. Hawapafiki hapo ila alladhina sabaru, ila wale wenye uwezo mkubwa na daraja kubwa ya kusubiri. Asabru habsu nafs, ni kuizuia nafsi ala ma tuhibuhu, kwa inayotaka kupenda, lakini ukaizuia kwa sababu haifai. Unafanya hayo kwa ajili gani? Kwa ajili ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu akifikia kiwango hicho kikubwa, kuizuia nafsi kile ambacho inakipenda au haikipendi, ukasema lazima ifanye kwa sababu ni sahihi, ukaiweza nafsi hiyo, daraja yako ni kubwa sana. Kwa hiyo hawayapati hayo ila wenye kiwango kikubwa cha kusubiri. Wama yulaqaha, wala hawaipati daraja hiyo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa wale wenye bahati kubwa sana, wenye hadhi iliyokuwa kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Daraja yako Allah ikiwa kubwa, daraja yako Allah ikiwa kubwa, subira yako unayo, yakini imekaa pahala pake, haya utayapata. Kinyume chake ni vigumu sana kuyapata haya.
Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Anasema katika tafsiri yetu, wala yuwaffaq lihadhihi alkhasla alhamida illa alladhina sabaru ala alidha wama yulaqunahu min an-nas min as-su' wala yuwaffaqu laha illa dhu nasibin adhim lima fiha min alkhairi alkathir wa naf'i alwafir. Wala yuwaffaq lihadhihi alkhasla alhamida, wala hawafikishwi mtu kufanya jambo hili lilokuwa nzuri kabisa lenye kusifiwa na kuwa sahihi mbele ya Mola, illa alladhina sabaru, ila wale waliostahimili kweli kweli, ala alidhai, kwa maudhi wanayofanyiwa, wama yulaqunahu minan nasi minas su, yale maovu wanayofanyiwa na wanadamu wakastahimili. Wala yuwaffaqu laha illa dhu nasibin adhim, wala hawafikishi katika jambo hili ila yule mwenye hadhi kubwa, mwenye nafasi kubwa, mwenye daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lima fiha min alkhairi alkathiri, kwa ndani yake kuna kheri nyingi sana. Kwa hiyo hazipati ila mwenye hadhi na daraja kubwa sana mbele ya Allah. Wa naf'i alwafiri, na manufaa toshelevu kabisa, hapati isipokuwa yule dhu hadhin adhim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun. Sa Allah anatunasihi, iwapo yanzaghannaka, atakuchochea shetani, nazghun, kwa uchochezi wa aina yoyote ile, kaleta uchochezi wake kwako, amekunyima, amekushawishi usisubiri, bali revenge, lipiza, jibu kwa majibu haya haya. Amekuja ushawishi huo ili kukuharibia, kakutia hamasa na umehamasika, umeghadhibika, akaingia kwenye ghadhabu hiyo, anakwambia fanya hivi, fanya hivi. Akili yako inaambia hili si, lakini mbona na hamasa kulifanya? Shetani ameshakuchochea kwa uchochezi yote kwamba ufanye ya kushindia hayo ya kustahimili, ulipuke. Basi ikitokezea hivyo, fasta'id billahi, haraka sana kimbilia kwa Allah tabaraka wa taala, taka kinga na hifadhi kwa Allah. Maamuzi yako yasiwe ndani ya ghadhabu zako, utaharibu. Kaja mtu ni usia Rasulullah, la taghdab tena, la taghdab tena, la taghdab, mara tatu naambia la taghdab. Haina maana kwamba hawezi kusikasirika, hawezi kuzuia ghadhabu, hawezi, yani binadamu kukasirika ni maumbile, lakini anamwambia Mtume sema la taghdab, usifanye reaction ya ghadhabu, yani ile athari ya ghadhabu isije ikatokezea. Kwa maana wewe zuia ghadhabu. Laisa shadid bisur'a, innama shadidu man yamliku nafsahu min alghadab. Mwenye nguvu sio anaopigwa tu mieleka chini. Mwenye nguvu ambaye anaweza kuimiliki nafsi yake, pale anapoghadhibika akaimiliki, huyo ndo mwenye nguvu. Sasa miongoni mwa nguvu zako wewe ni kukimbilia kwa Allah ukaliweza hilo. Fasta'idh billah, taka hifadhi na kwa Allah tabaraka wa taala. Innahu huwa samiul alim, yeye Allah ni mwingi wa kusikia, anasikia mja wake, wewe hujasema amekuelewa. Alim ni mjuzi kweli kweli, kipi kimekusibu, vipi kinaweza kuondokea, Allah anajua. Kwa kimbilia kwake. Wa in waswasa laka shaytan fi ayi waqtin bisharrin, akitokezea kukuchochea wewe shetani wakati wowote ule katika shari yote, fastahsin billahi, taka kinga kwa Allah, walja ilaihi, na kimbilia kwake. Innahu huwa samiu lima taquluhu, yeye anakusikia sana kwa ambayo unayozungumza. Alalimu bihalika, anayejua hali yako ilivyo, anayejua vizuri sana, anayekujua ulivyo, unaweza kutatulia tatizo lako. Asiyekujua hata ukimkimbilia hawezi, hajui, hakujui maskini Mungu. Wewe ukimlilia mganga, mchawi, mwenda wazimu, nani, hajui, rafiki yako hajui, lakini Mola anakujua vizuri. Mkimbilie, taka hifadhi kwake. Afu na ushauri kwa wanadamu.
Aya Allah anamalizia katika aya hii inayofuata, hayo yote Allah anatueleza, anatuthibitishia, jamani, haya nimeyateremsha mimi Mola ambaye ndiye muumba wa kila kitu. Kama hujui na hadhi na nafasi yangu, basi angalia mambo hayo. Tunarejeshwa tena kwenye tauhidi kwa mara nyingine, ili msimamo wetu uwe sahihi katika tunayoambiwa. Allah anasema wa min ayati, kama Allah hujue vema. Sasa miongoni mwa alama zake Allah kwamba Allah yupo, alailu wan naharu, ni usiku na mchana. Umeingia usiku sasa hivi, nani mwenye mamlaka? Nani mwenye nguvu anaweza kuzuia usiku usiingie? Akasema stop, mchana ubakie, usiku usiingie. Nani? Walaili idh adbar, na hapa na usiku unapoondoka. Kwa hivyo ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Kwa hiyo miongoni mwa alama dalili kwamba Allah yupo, alailu ni kuwepo kwa usiku, wanaharu na kuwepo kwa mchana. Hakuna mwenye kontroli ya usiku na mchana ila ni Allah. Waja'alna laila wan-nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni miujiza miwili, miujiza miwili hiyo. Mwanadamu hawezi kuzuia usiku, hawezi kuzuia mchana. Hana mamlaka na usiku, hana mamlaka na mchana. Yeye yupo tu, anazunguka, anaingia anatoka. Hivi wewe ujiulizi, naingia usiku unatoka usiku, naingia mchana. Haya mambo kashika nani? Mimi nalipi? Sina mamlaka na usiku na mchana. Rejea kwa anayeweka usiku na mchana, aliyedhibiti yeye, hakuna mwingine. Wa min ayati al-layli wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, pia kuwepo kwa jua na mwezi. Shamsu dalili ya kuwepo kwa mchana, qamar usiku. La tasjudu lishamsi wala lilqamari. Sasa madamu ya akili zenu sometimes zinakuwa finyu, mnaathirika na mazingira na urithi wa wazee watangulizi wenu, msije mkafanya ibada mkatii mkasujudia jua wala mwezi. Hizo ni alama za kuwepo kwa Allah tabaraka. Si Mungu huyo, jua si Mungu wala mwezi, ni alama za kuonyesha Allah yupo. Ukiangalia ukubwa wa jua, subhanallah, na lilipo, ukubwa wa dunia yenyewe, ukubwa wa mwezi, alimradi vitu hatari sana. Anaweza akatabahari kweli kweli, hasa akasoma, basi atamjua Mwenyezi Mungu sana. Hazoezi awe hana ushawishi wa ukafiri maisha. Wataalamu wote astronomy waliosoma hasa, basi asilimia kubwa wamerudi kwa Mungu, wamesilimu kuona maajabu namna hiyo kwa Allah tabaraka wa taala. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi, msujudeni Allah alladhi, ambaye khalaqahunna, yeye ndiye aliyeumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'buduna, kama kweli nyinyi mnaabudu Allah, basi yeye ndiye akusudia, hakuna mwingine. Ni dalili na alama ya kuwepo Allah tabaraka wa taala. Wa min ayati llahi, miongoni mwa dalili za Allah adala ala adhamati, zinaonyesha ukubwa wake, wa tauhidi na upweke wake, alaili wa naharu, ni usiku na mchana, fi taaqubihima, katika kufuatana kwao, usiku mchana, usiku mchana. Dalili hiyo, washams wal qamar, washams wal qamar, na jua na mwezi. La tasjudu ayuha nnas, msisujudie enyi wanadamu, lishamsi wala lilqamari, jua wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi, sujudieni Allah wahdahu, peke yake, alladhi, ambaye khalaqahunna, aliyeumba vitu hivyo. In kuntum ta'budunahu haqqan, kama kweli nyinyi mnaabudu Allah kweli, basi sujudieni Allah tabaraka wa taala, msiende sehemu nyingine yote, sujudieni Allah tabaraka wa taala. Aya ya inayomalizia katika miji hii, Allah anatueleza wale waliojua na waliotambua ukubwa na uwezo wake Allah tabaraka wa taala, hawana jeuri hata ndogo, daima ni watiifu, tena utiifu ule katika eneo lake hilo hilo hajaacha, kwa sababu amejua, ameona. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Katika aya hii imeonyesha utukufu na daraja ya malaika, lakini pia imeonyesha utukufu na daraja ya wenye wataalamu wasomi. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hiyo malaika ambao wanaojua cheo na daraja ya Allah namna alivyoumba, basi wao hawathubutu kuasi hata nukta moja ya maisha yao, hawathubutu.
Kwa hivyo kama wewe mwanadamu hutolifuata hili, ukalijua hili ukashindwa kulitii, sasa angalia wenzio. Allah anasema fa inistakbaru, ikiwa viumbe watajivuna, watajenga, wataendelea kuwa na viburi vyao, falladhina inda rabbika, wale waliokuwa kwa Mola wako, yani malaika yusabbihuna lahu, wanamtakasa Mola mtukufu billaili wan nahar, hawachoki, la yafuruna, hawachoki usiku na mchana. Usiku mchana wao wanamsabihi Mola tu, pumzi zao ni kumsabihi Mola tu, ndoto ya maisha ni kumsabihi Mola wao tu, hakuna jingine. Wahum la yasamuna, na wao hawachoki, ai la yamaluna, hawachoki. Fa inistakbaru, ikiwa watakuwa na kiburi, wa a'radu, na wakapinga wakapuuza, walam yashkuru lillahi alkhaliq, wasimsujudie Allah mtukufu muumba. Falmalaikatu alladhina hum inda Allahi, malaika ambao wako mbele ya Allah tabaraka wa taala, yusabihunahu, wao wanamsabihi Mola mtukufu, wayahmaduna, na kumtukuza na kumshukuru na kumsifu subhanahu wa ta'ala, fi laili wa nahari, usiku na mchana, maa pamoja, usiku mchana, maa pamoja, usiku na mchana, hapumziki. Wa hum la yamalluna an ibadatihi, min ibadatihi, na hao malaika hawachoki katika kumtumikia Mola mtukufu, hawachoki usiku na mchana. Maa usiku unalala, mchana na harakati zako, kwa kuna nyakati maalum tu, lakini zako ni muda wote. Ikiwa wameshindwa zako unafanya hayo. Na miongoni mwa aya ambazo tunapaswa Waislamu ni sunna kusujudu sujudati tilawa, miongoni mwa aya hii. Ikiwa unasoma Qur'ani, ikiwa ndani ya sala unasoma Qur'ani, basi ni sunna kusujudu wewe kwa ajili ya kuonesha imtithali ya utiifu kama wanafanya malaika, na wewe unamtii Mola wako mtukufu. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya, manzilatul istiqamati inda Allahi adhima, daraja ya msimamo, uimara wako na uthabiti wako na uthubutu mbele ya Mola basi ni mkubwa sana. Yani msimamo jambo moja kubwa ukweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fastaqim kama umirta, ukiwa na istiqama jambo hilo ni kubwa sana mbele ya Allah na linakupa hadhi kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Pili, karamatullahi liibadihi almu'minin, karama ya Allah kuwapa makarama ziada ya mambo fulani ambayo wengine hawayapati waja wao waumini. In kuntum ta'lamuna, kama nyinyi mnaumia, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, wao makafiri wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjuna, lakini sasa wao wanataraji kwa Allah wenyewe myataraji, wana ziada wanaipata katika mapambano ya vita. Malaika wanakuja sura kibinadamu, wanawapa msaada nyinyi muone, mnapigwa nyinyi. Kadhalika wakikata roho zao wanaondoka kwenda kwa Allah, malaika wanakuja wanawaliwaza. Hii ni karama ya Allah wanayopata, nyinyi hampati. Kuna vitu vya ziada ambavyo muumini anavyo kafiri havipati. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ana ujasiri, ana uthubutu, hachoki kizembezembe kwa Mola wake, ajisikia raha kwenye mambo ya kheri. Kwa hiyo unaona ni mazito, ni karama ya Allah kwa waja wake waumini. Wataulii shuunahum wa shuuna man khalfahum, na kusimamia mambo yao na mambo ya waliokuwa nyuma yao. Kwa hiyo wewe muumini, kama ulivyosema la alla takhafu wala tahzanu, usihofu wala usiwe na huzuni, huko unakoondoka huko, pengine unaacha wajane, wake zako wajane unawacha watoto, basi Allah kupitia malaika wanaambia usiwe na hofu wala usiwe na huzuni, mambo yako yatasimamiwa, mambo yatakaa sawa, twende mbele, safari yako ya kweli. Hii ni karama ya Allah kwa waja wake waliomkubali kweli. Faida nyingine, makanatu da'wati ila Allahi wa anna afdalul a'mali, nafasi ya da'wa, nafasi ya da'wa ya Allah katika ulimwenguni kubwa sana, na kama katika matendo bora kwa mwanadamu basi ni da'wa kwa Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Kwa hiyo dawa ina nafasi kubwa sana na hadhi kubwa sana, ni katika matendo makubwa sana na yenye bora katika ardhi mwanadamu.
Faida nyingine na ya mwisho katika darasa yetu leo, asabru ala al-idhai wa dafi billati hi ahsan khuluqani la ghina lidai ila Allahi anhuma, kusubiri kwenye maudhi na kuondosha maudhi hayo kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Hizo ni tabia moja mbili, la ghina lidai ila Allahi anhuma, vitu hivyo haviepukiki kwa dai anayelingania kwa Allah tabaraka. La ghina anhuma lidai ila Allah, vitu hivyo haviepukiki, ni vitu sensitive, ni muhimu kwa dai ila Allah tabaraka wa taala, kuwa na ustahimilifu, lakini wakati huo unaondosha ule uovu unaofanyiwa kwa namna iliyo zaidi. Vitu hivi kwa dai ni vitu vya msingi sana, akivikosa hivyo manake amefilisika katika dawa yake. Ya Rabbi, turuzuku sisi waja wako kuwa watumishi wa kweli na wafuasi sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sifa hizi tuzibebe ili tufanikiwe duniani na mbele yako siku ya Kiyama, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan.